Kuna CEC moja nimeambiwa jana wameanza kupanga, sijui anaitwa Abdullahi, sijui anaitwa nani, wameanza kupanga njama ya kuchukua pesa milioni 174 kutoka water companies. Ile water company ya Mwala ilifungwa na zingine zilifungwa, wameambia watenge hiyo pesa ili hiyo pesa ifanye ile njia inaendanga kama ile screen za football. Umewahi kusikia screen ya football inaonyesha kwa milioni 50, 50 million, kuonyesha vijana football 50 million. Barabara ya soko kuanzia hapo stage ya Nairobi mpaka hapa imetengenezwa. Hii barabara ya kuanzia kwa main road kufika hapa Wavinya ameitengeneza, lakini si ndio barabara mnahitaji. Hii soko ikifunguliwa mtakuwa mkiaccess na njia gani? Kuna hii lakini main road si ndio hiyo? Pesa 15 million, 50 million ingewajengea kabro, ingeweka taa, ingeweka maji, ingeweka choo, ingehakikisha kwamba wanabiashara wetu wanakaa kwa hali ambayo ni safi. Hao watu haifai kuwabembeleza. Barabara ya hii Katangi kwenda Kidimani hawataimaliza, hawataijenga, watakuuzia story na uoga. Watakuambia kila saa anakuja na torch na rangi, wakuja kuangalia inspect barabara usiku. Gavana gani anakuja kuangalia barabara usiku? Mbona asikuje mchana atuambie hii barabara mali imeishia hapo Kenyatta karibu na Malava, kwa nini wameshindwa kuimaliza? Ni nini imewazuia kutengeneza hiyo barabara? Ni kwa sababu wameshinda wakitudanganya kila wakati. Ukiingia katika Katangi Hospital kuna dawa? Kuna dawa? Wale ambao ni community health volunteers, pesa zenu zimebaki sasa ya miezi ngapi? Mpaka wa leo hawajapata pesa zao, hawajapewa contract ya kuajiriwa. Madaktari, administrators wanakaa kwa hospitali wanangojea vifaa ili kutibu watoto wenu, hawapewi. Lakini hao wabunge wa MCA wamechukua, wamewatengea gavana pesa, amechukua pesa, lakini hiyo pesa haifiki kwa huduma za wananchi. Mimi kazi yangu ni kuwa gavana wa kila mtu, na haijalishi chama, haijalishi kabila, haijalishi chochote. Mimi yangu ni kuingia kwa ofisi, kuvaa tai, kupanga maendeleo, kuhakikisha Katangi mnaanza kupata soko zenu. Tunashirikiana na serikali ya kitaifa, tunashirikiana na viongozi ambao wamechaguliwa wote kwa MCA, MP na wengine, na tunapanga maendeleo. Tunaangalia vijana wetu ambao wamekaa hapa wanashinda wakinitumia messages. Niko na kikundi kubwa ya vijana hapa Katangi ambao wanashinda wanasema sasa, Gavana Ray, itakuwaje? Sisi tumemaliza shule, wazazi walituambia tusome, tukasoma. Sasa tuko home, hatuna job. Mimi nataka nitafute bibi yangu, lakini nikienda kwa soka namuona huo mweni, najaribu kumuongelesha, anaona haina chochote. Na siku hizi hakuna romance without nini? Finance. Si ndio? Ndio unaona vijana wetu wanahangaika wakitafuna ile kakitu kwa sababu hawana doo ya kuongea na msichana na kumwambia ni aje sweetie, ukava tusonge, si ndio? Anamu ya siasa, niendelee ama nisiendelee? Nitoboe ama nisitoboe? Mimi hawa watu hawatalala usiku, nitawazingira kila mahali, nitawapatia stress, tena tutachukua hiyo serikali. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Mimi kuenda kushikana na Mheshimiwa Rais William Ruto is not a mistake. It is a calculation. It is a calculation because mimi nimeketi na hao waheshimiwa, tumesoma na tumeona sasa tukiendelea kufanya the same thing tumefanya miaka 30 na kupita, the result will still be the same. Lazima tujaribu kitu tofauti. Serikali iko na mwenyewe, sisi tumekaribia mwenyewe, tumeona anatutendea mema kama jamii ya Wakamba. Amesema munipangie maendeleo, ongea na Mheshimiwa Kawaya, tuendelee kupeana resources, hakikisha mabarabara zinajengwa, stima inasambazwa, ile maji ya Mwala inafikia kila mtu. Mimi kama gavana wenu, mkinipatia nafasi, niko na mpango ya maji, Water ifikie wananchi wetu kwa njia inayofaa, na mkinipatia chance nitahakikisha kwamba hiyo kazi na ahadi nitaitimiza. Wazee wetu, wamama wetu, wamama hai, wamama hai, wazee mpo, vijana mbwekse, top shota, top shota, top shota. Ile kitu mnataka si ni deputy governor pekee, watu ya Yatta, si ndio? Si mnataka serikali? Hiyo ni kazi ngumu kwangu kweli? Si mnitafutie deputy mnipatie. Lakini msinipatie wakora, msinipatie mtu ambaye hana nidhamu, mnipatie mtu ambaye tunaweza simama na yeye na tuingie Yatta yote, Katangi, huko Ikombe, Kithimani, Matuu, Ndalani, kila mahali tuingie, tuongee na watu na tuhakikishe maendeleo inafikia kwa kila kijiji. Hautaniona siku moja nikibisha, kwa sababu kazi yangu si siasa. Hamtanichagua kuenda bunge, mtanichagua niingie kwa ofisi niwafanyie kazi mchana na usiku. Kana mwĩasya ata? Kana mwĩasya ata? Tukanyage hapo, tukanyage hapo. Hebu nione mkono ya mheshimiwa ambaye ametushikilia hapa, Mheshimiwa Basil, ambaye ametusiwa, watu wamekuja wake maendeleo sio story, na wameambia hayo. Mtakubali kweli? Mtakubali mtu atoke uje na suti yake mbaya atusi kiongozi wenu? Mtakubali hayo maneno? Watajua hawajui hawa. Watajua hawajui. Mbaitũ, andũ ma Yatta, chama imepitwa na wakati. Angalia kiongozi ya party leader yao hawawezi kusimama hapa. Gavana ambaye anaingia katika speaker, anaingia katika bunge, speaker anasema, "Mr. Speaker, sir." Mbaya, at least kizungu najua, na maendeleo inapangwa kwa lugha mbili. Maendeleo inapangwa kwa lugha mbili na Kizungu. Mathĩna ma andũ nĩ nĩsĩ tiwo na nina. Kwa hivyo nita yote, hakuna shida itanipita, lakini yale ambayo ni matendo. Na mimi nimeshinda miaka yangu yote professional degree zangu ni za ukweli, si mathangu ma River Road kana kama hao wengine. Yangu degree zangu kweli, mimi nimepitia shule, mimi ni wakili katika High Court of Kenya mwaka wa 2002 mbele wa Chief Justice marehemu Evans Gicheru. Nimekaa katika kampuni ya Safaricom miaka 14, nikaingia serikali taifa, nikasimamia public service ya Jamhuri ya Kenya nikiwa naibu deputy head of the public service, head of delivery unit, chief of staff to His Excellency. Sasa kazi ya kuwamalizia barabara ya soko mpaka stage itanishinda? Itanishinda kweli? Eka tũtũnge ndaĩa kaunti yetu tafadhali. We have work to do. Na hiyo kazi itaanza na nyinyi. Watakuja hapa, Hawataongea maneno ya maendeleo, watasema Waita sijui ako na boma Sultan. Kwa nini? Mimi si niko na shamba Sultan, mimi niko na ng'ombe, haziwezi kutosha hapo kiima kimwe. Nimenunua Sultan, nimejaza na ng'ombe, kwani toka wapi? Washindwe kabisa. Sema mimi ni Waita ni Mwasani Mumasai, na huyo mheshimiwa wa Machakos ni mrefu. Waita na matuma nene. Watasema haya yote. Muwasikize, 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 lakini kura, kura, kura kwa nani? Eka tukethania vanze veni. Tuko sawa. Waita tano fresh. Ya Basil, ya Basil. Leo tumeandamana na wanaume wa nguvu. Nguvu, viongozi mbalimbali ambao wameamua change must. Tupigie magoti mahali, haitafanyika na haiwezekani. Tukinye vau? Eka tumine vau. Andũ ma Katangi nesa na mwathime na yathime Masaku yetu nĩ mũvea.
Ni fire, si fire? Waita ni fire, si fire? Waita ni noma, si noma? Very good.